Ya Rasulallah, usibna bika ya habiba qulubina, kwa kweli msiba wako uliotokea mwezi 28 mfungo 5, ya Rasulallah, ni msiba mkubwa, ewe kipenzi chetu. Fama a'dhama almusibata bik, hakuna msiba mzito kama wako. Haithu nqataa anna alwahyi, kwa sababu baada ya kuondoka wewe connection kati ya walimwengu na mbingu hakuna tena, wahai umekatika. Nani atasema ya kwamba yeye anapata mawasiliano kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Rasulullah, ulipokuwa wewe ni mzima, ulipokuwa hai, masahaba walikuwa wakikhtalifiana katika jambo, wakikuuliza unasubiri wahai uje, Jibrili anakuja anatoa maelekezo. Ya Rasulullah, leo tumekhtalifiana, leo tunakhtalifiana, leo tunatofautiana, inqata anna alwahyi. Lau ungekuwepo ya Rasulullah, ungeshukiwa na wahyi ukatupa maelekezo nini la kufanya. Ya Rasulullah, maelekezo yako na mafunzo yako leo hatuko nayo walimwengu. Katika mafunzo yako ya mwanzo mwanzo tu ulifunza umuhimu wa ilmu, na aya ya mwanzo iliyokushukia ilikuwa ni iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa linsana min alaq. Soma, ukaimizwa kusoma, kitabu chako ni kitabu cha ilmu. Lakini ya Rasulullah, leo hayo yote yamesambaratika. Hatuna vyuo vikuu wala hatuna wasomi, wanahesabika watu wanaoitwa wasomi. Ya Rasulullah, kama ilmu haipo, kama vituo vya ilmu havipo, mafunzo yako nani yatayafunza, nani yatayaelekeza? Usibna ya habiba qulubina, ya Rasulullah, msiba wako ni mzito, msiba wako si mdogo kwa tendo la wewe kuondoka duniani.